Tumekuwa na mkutano wa management uliohusisha mameneja wa kanda zote 7 za mamlaka, na mkutano huo tulifanyia katika kanda ya Mashariki, Dar es Salaam. Sasa ikiwa ni kama sehemu ya mkutano huo, tulifanya ziara ya kutembelea vituo vya ukaguzi ambako ambao watumishi wetu wa mamlaka wanahudumu. Tulienda uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam. Tumeonana na watumishi wa pale wanaohusika na ukaguzi wa mazao katika muktadha mzima wa mamlaka ya afya mimea kuwezesha biashara ya mazao nchini. Tumeongea nao, tumepata changamoto zao, tumeangalia pia mafanikio yao na tumejadiliana nao namna tutakavyozifanyia zitafutia ufumbuzi changamoto zile ili mamlaka iweze kuendelea kutoa huduma kwa umma kama ambavyo imeainishwa na sheria na kama inavyotarajiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumetembelea pia bandari ya Dar es Salaam. Tumezunguka na kuonana na watumishi wa mamlaka wanaofanya kazi katika sehemu mbalimbali za bandari ya Dar es Salaam. Nako pia tumewasikiliza utendaji kazi wao, tumesikiliza, tumepata mafanikio yao, wanafanya vizuri, lakini bado tukapenda kujua kama kuna changamoto zozote zinazowasibu. Lakini pia tulipata nafasi ya kuonana na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari. Tukaongea naye, tukamshukuru kwa kutuwezesha kupata nafasi ya watumishi wetu kupata ofisi ya kuhudumia, na pia tukaweza kuzungumza naye uwezekano wa kupata ofisi, nafasi ya ofisi katika bandari ya Bagamoyo, na tunashukuru kwamba amekuwa positive, amekuwa msikivu kwa masuala tuliomweleza. Amesema atatuwezesha ili tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kushirikiana katika kuwezesha ukuaji wa uchumi wa nchi kupitia biashara ya mazao nje ya nchi. Sasa kwa sasa hivi ndio tunamalizia ziara yetu. Tumetembelea kituo chetu cha udhibiti wa visumbufu kwa kupitia viumbe hai, yani biological control. Tuko hapa, tumeongea na watumishi pia hapa, tumepata changamoto ya shughuli zao, tumeelezwa mafanikio yao, kazi waliofanya kwa kiasi kikubwa ni kazi nzuri katika muktadha mzima wa udhibiti wa visumbufu vya mazao na kama vile matunda, embe na kadhalika. Ikumbuke kwamba mwelekeo kwa miaka ya sasa ni kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba udhibiti wa visumbufu vya mazao na mimea hautumii njia zile za viuatilifu vya kemikali ambavyo ni vinaathiri afya ya binadamu, afya ya mifugo na pia inaathiri mazingira. Kwa hiyo tuko hapa kama sehemu ya mwisho ya ziara yetu ya mafunzo na kuhimiza utekelezaji wa majukumu ya mamlaka, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nichukue fursa hii kushukuru mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Profesa Joseph Ndunguru na management nzima kwa kuridhia kwa kikao hiki cha management kufanyikia katika kanda hii ya Mashariki. Katika baada ya vikao vilivyofanyika kwenye kanda ya Mashariki, tumebahatika kufanya ziara ya kutembelea vituo mbalimbali, na lengo kuu la kutembelea vituo hivi ni kwa nia njema kabisa ya mamlaka Kujionea uboreshaji mkubwa waliofanya katika baadhi ya maeneo, ili na sisi tuweze kujipanga kuendana na kasi kama Mheshimiwa Rais anavyotaka ya kuhakikisha kwamba tunazidisha ajira kwa vijana na wanawake, na vile vile tunapunguza umaskini. Na kwa hilo kwa kwetu tumejipanga kwa kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia za kisasa kwenye upande wa uchunguzi ili kuhakikisha kwamba mazao yanayoingia na kutoka nchini kwetu tuhakikishe kwamba yako vizuri kabisa, ili kuipunguzia nchi issue kama ya notification, na hii itasaidia kuyalinda masoko yetu tulionayo, na faida kubwa tutakayoipata, ina maana masoko yatatanuka, tutaongeza kuuza nje, na hivyo fedha nyingi zitaingia nchini, na hizi fedha zitapelekea kutengeneza ajira kadha wa kadha. Vile vile tumepata fursa ya kutembelea kwenye viwanja vya ndege. Pale nenyewe ni moja ya kituo chetu kilichopo chini ya kanda hii. Pale tuliangalia kwenye tasnia nzima ya usafirishaji wa matunda na mboga mboga na baadhi ya bidhaa nyingine za masuala ya afya mimea na viuatilifu. Pale katika kutembelea tunajiandaa, tunatarajia kufungua soko kubwa la parachichi hivi karibuni kati ya Tanzania na China. Kwa hivyo kwa utayari wetu kama mamlaka, viongozi wametembelea pale kujionea hali halisi na sisi kujipa matayarisho kiasi gani tuwezane kuendana na ile kasi, kuhakikisha kwamba ili soko adhimu sana tunalifungua nchini China tunaweza kulilinda na likawa lina faida kubwa sana katika nchi yetu na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo nichukue fursa hii kushukuru tena na nikaribishe tena viongozi kuendelea kufanya ziara za mara kwa mara.
Tunapenda kumshukuru sana Mkurugenzi Mkuu Profesa Joseph Ndunguru pamoja na management nzima ya mamlaka. Ujio huu una umuhimu mkubwa sana kwa sababu umekuja kujionea hali halisi ya shughuli zetu tunazozifanya kila siku kama Kituo cha Kitaifa cha Kudhibiti Visumbufu vya Mimea kwa njia ya kibiolojia. Moja ya shughuli mahususi ya kituo hiki ni kusimamia shughuli zote zinazohusiana na udhibiti visumbufu vya mimea kwa njia ya kibiolojia. Kwenye kituo hiki tunazalisha wadudu marafiki kwa ajili ya kuwasambaza ili kwenda kuangamiza visumbufu vya mimea kwa njia ya kibiolojia. Na lengo kuu ya kituo hiki ni kupunguza matumizi ya viuatilifu vyenye sumu ili kulinda afya ya mlaji na mzalishaji na kulinda mazingira pamoja na ushindani wa biashara ya kimataifa. Kwa mfano, tunaweza hapa kuna kituo hiki, kuna maabara ambapo sumu kuvu itakuwa inapimwa kwa mazao ya karanga na mahindi. Hivyo itasaidia kuongeza kiwango cha ubora wa mazao katika soko la kimataifa, kwa sababu kutakuwa kuna uhakika wa kwamba mahindi na karanga zinazokwenda nje ya nchi zitakuwa ziko kwenye ubora.
Nafurahi kuona naibu mkurugenzi mkuu ukiwa na management yako yote almost hapa, sababu umewatambulisha wakurugenzi, mameneja wa kanda na wengine senior officers wote mko pamoja. Kwa hiyo nashukuru, ugeni ni mkubwa sana kwetu. Karibuni sana. Karibuni sana. Pia nimefurahi kusikia kwamba mna utaratibu ambao unafanana na taasisi yetu wa kuwa na vikao vya kuhama kufuatana na maeneo yenu yale mnayosimamia ya kazi, ambapo mwaka huu kikao chenu mmefanyia Dar es Salaam. Kwa hiyo na taasisi yetu pia na utaratibu huo unafanana na huo. Tuna vikao vyetu vya mabaraza ya wafanyakazi. Mabaraza haya pia huwa yanatembea kwenye vituo vyetu vya bandari, ambapo mnapokuwa kwenye Mkoa ambao husika wa bandari pia wafanyakazi wanapata fursa ya kutembelea bandari zetu na maeneo yale ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri ni utaratibu ambao na nyinyi mnao, kwa kweli ni utaratibu mzuri sana kujua yale maeneo yenu yote ya kazi mnayosimamia, kila mtu anakuwa anayajua. Kwa hiyo nawapongezeni pia, ni utaratibu mzuri na nafikiri pia tuna sisi tunafanya namna hiyo. Karibu, hongereni sana. Shughuli zenu zinafanana sana na taasisi nyingine ambayo tunafanya nazo kazi kama Mkemia Mkuu, tunafanya kazi na TAEC, tunafanya kazi na TBS. Wote ni mataasisi ambazo ni wadhibiti wa bidhaa zinazoingia au zinazotoka, kwa maana ya kuangalia ule ubora. Kwa hiyo pia nao tunafanya nao kazi kama ambavyo taasisi yenu tunafanya nao kazi. Bandari ya Dar es Salaam kama mnavyojua ndio bandari kubwa katika bandari zetu zilizokuwa chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari. Tunazo bandari tatu kubwa katika ukanda wa bahari, kwa maana bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na Mtwara.